What's good, my people? My name is Ricky Kistalala San and this is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Bana, kama kawa, unajua unafahamu kwamba huwa tuna kipindi chetu bora kabisa cha kutembelea studio mbalimbali kuangalia namna ambavyo nyimbo mbalimbali ziliweza kutengenezwa na maproducer wao pia ambao wamehusika katika ngoma hizo. Siku zote tumekuwa tukiwasikia tu wasanii kwenye interviews, lakini kuna watu ambao wanahusika behind the songs zote ambazo zinatoka, mwisho wa siku kufanya msanii aweze kusogea mbele zaidi. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Drop Zone Technologies, wauzaji wa laptops, computers pamoja na accessories zake zote. Instagram wanapatikana kama Drop Zone TZ, lakini bila kuwasahau Fitness Empire ambao wao wanauza vifaa vyote vya mazoezi, wapo Sinza Kijiweni. Instagram napo wanapatikana kama Fitness Empire TZ, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15. E bana, in the studio ya leo sasa niko na moja kati ya watayarishaji wa muziki ambao wao wako nyuma nyuma sana, sio watu wa kujionesha onesha, lakini kazi zake ndizo ambazo zinasogea mbele zaidi. Si mwingine bali ni BINLADEN, na leo hii ataenda kutuonesha namna ambavyo aliweza kutengeneza, kuproduce ngoma ya Kaka Tuchati ya Rostam. BINLADEN, what's good bro?
Yeah, what's up? Kama kawa.
Good mzee?
Mzuka mzuka kabisa.
Da, michakato vipi mzee?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anasaidia.
Okay, umekuwa mtu adimu sana BINLADEN. Nini shida mzee?
Mimi ni mtu ambaye napenda kuwa low key. Kuwa low key it means kwamba napenda kuwa yani sijionyeshi onyeshi, si yani mtu fulani hivi ambaye huwezi kunikuta kwenye sehemu za bata bata, sehemu za nini, yani mtu fulani hivi niko low key sana.
Okay, umri wako na mambo ambayo unayafanya ni tofauti kabisa, yani umri ni unaonekana kama ni mdogo mdogo hivi au ni umbo tu? Alafu na kazi ambayo unazifanya, nataka niweke ile relationship iliyopo kati ya umri wako na kazi ambazo unazifanya, experience, una experience ya muda gani kwenye muziki na lini hasa ulianza kujishughulisha na masuala mazima ya production ya music?
Ukisema umri kama ni mdogo ni kuko sahihi, lakini ukiona kama umri huu mdogo ndio sasa hivi tupo katika reli watu ambao tuna umri wangu, it means kwamba ni generation yangu sasa, kwa sababu hata kwa mfano tukienda kwenye swala zima labda la madirector, let's say Director Nicholas, Director Anskana ni maclassmate wangu ambao nimesoma nao darasa moja, unajua primary.
Okay.
So ni madirector wakubwa, lakini umri wao ni ule ule kama wa kwangu, unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hii ni generation yangu na wote ambao wana umri kama wa kwangu wanaweza kufanya kitu kikubwa.
Ulianza kuwa msanii wa kuimba ukafuata kuwa producer au ulianza kuwa producer tu since chini huko?
Mimi nilianza kuwa rapper before.
Okay.
Nilianza kuwa rapper before, then baada ya kuwa rapper nikajifunza production, kutengeneza beat.
Yes.
Namshukuru Mungu nikafika sehemu nzuri mpaka sasa hivi unavyoniona hapa hivi. So baadaye ikabidi niache ku rap, nianze ku concentrate kwenye kutengeneza beat tu.
Kwa nini uliacha kurap? Manyanyaso ya studio yalikutesa ukaamua ngoja kwanza nijifunze mwenyewe? Maana maproducer huwa mnazingua sana mtu akiwa underground unajua.
Hakuna kitu kizuri katika production kama ukitengeneza beat mwenyewe alafu akaimbia mtu mwingine. So mimi ningesema niendelee ku rap mpaka leo, beat nyingi ningekuwa naimbia mwenyewe, ningekuwa nachania mwenyewe. Lakini baadaye niliona raha sana kama beat yangu akaenda kuchania msanii mwingine tofauti na mimi ambaye nikirapia kwenye hiyo beat. Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia ambacho kilinifanya nipende kuwa producer.
Okay.
Yeah.
BINLADEN, unakuwa unafanya sana ngoma za hip hop.
Yeah.
Pengine labda kwa sababu Tongwe, nataka kujua pia connection ya BINLADEN mpaka kufika Tongwe kwanza hapo shortly tu, ulifikaje Tongwe Records mpaka kina J Mara, kina J Rider wakakuamini ukakabidhi ofisi sasa?
2015 nilitoka Dodoma nilikuja Dar es Salaam. Kuna sehemu moja, kuna mtu mmoja anaitwa Big Boss, sasa hivi ni marehemu Chadogi, aliimba nyimbo Black on Black na kina The Incredible Chidi Benz, kama unakumbuka wimbo.
Yes, yes.
Yule mimi nilimpigia simu then nikamwambia kwamba nataka nije nifanye kazi Dar es Salaam. Nilikuwa niko mkoa wa Dodoma. So baada ya kufika hapa nikafanya naye kazi kipindi kadhaa. Kuna siku nilimwachia beat kama 10 hivi nadhani. Sasa Big Boss alikuwa na urafiki na J Mada. Marehemu Big Boss alikuwa na urafiki na J Mada. So nadhani katika kukutana kwao wao pia kuonyeshana midundo yangu nini, mwisho wa siku J Mada Alinipenda sana aliposikia beat zangu kutoka kwa marehemu Big Boss, alinipenda sana.
Mm.
So kwa sababu alisikia touch ya hip hop, alisikia touch ya Tongwe kutoka kwangu.
Mm.
So baada ya hapo nadhani J Mada alimpa ujumbe mtu mmoja aitwa Songa.
Mm.
Songa ndo aliambiwa kwamba bwana namhitaji BINLADEN. So mi Songa alinipigia simu, bwana J Mada anakuita ukafanya kazi Tongwe. Niko Dodoma. Nakumbuka siku nilifurahi sana. Nilifurahi sana, niliruka ruka sana.
Mm.
So baada ya kufika Tongwe, J Mada akanipokea, ndo mpaka sasa hivi naona niko Tongwe Records.
Okay.
Naendelea kupeperusha bendera.
Project yako ya kwanza kufika Tongwe ilikuwa ni ipi?
Kuna wimbo mmoja wa Cyril Kamikaze unaitwa Bad News.
Okay.
Yeah, Bad News ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza kufanya hapa. Na kuna wimbo wa Stamina nadhani. Ulikuwa wimbo wa kwanza ulikuwa ni wimbo wa Stamina, haukutokaga.
Mm.
Alifanyaga Stamina na Moni nadhani.
Mm.
Ya wimbo wa pili ndo Bad News Kamikaze, wimbo wa tatu ndo mkausikia ndo mkasikia Usimsahau Mchizi.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa nini BINLADEN anagonga sana beats za hip hop? Au ni kwa sababu tu wasanii ambao wanakutana nao ni wa hip hop sana na hang nao? Nimesikia baadhi ya kazi ambazo umezifanya za kuimbika imbika za Bongo Flava, lakini zaidi zaidi ukisikia BINLADEN utasikia midundo ya hip hop.
Hiyo inaweza kuwa pia ni sababu ya kufanya kuonekana kwenye midundo ya hip hop, kwa sababu watu wengi ambao wamenizunguka ni watu wa hip hop.
Mm.
Pia kitu kingine, mahali ambapo nimetokea ambapo nimetua, unajua Tongwe Records ni house of hip hop.
Okay. Okay.
Na mimi mwenyewe pia kitu kingine, nyimbo ambazo zimenifanya nionekane ni nyimbo za hip hop.
Mm.
Kwa watu wengi wamejikuta sasa wanaamini kwamba BINLADEN ukimfuata kutengeneza beat za hip hop anakutolea beat ambazo ni anaua yani kwa na wanukuu wanavyosema.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta sasa kupitia zile nyimbo za hip hop ambazo nimefanya zinanifanya napata wateja wengi wa hip hop.
Okay.
Lakini naweza kufanya muziki mingi. Kama unakumbuka ukisikia wimbo wa Mwasiti Falling Love, ile ni nyimbo ya kuimba kabisa, ni sijui naweza nikaitaje, naweza nikaita Afro Zuku, sijui naweza nikaitaje ile. Gigimani ana wimbo wake unaitwa Changanya, that's a is a BINLADEN Osika, ile ni Afro pop.
BINLADEN ikahusika.
Rosalia na Asante Baba. Sasa Asante Baba sijui ule muziki na uhitaji kwa sababu mwenyewe ule muziki mwenyewe sijuagi unaitwaje, yani sijuagi jina lake unaitwaje.
Bwana bwana mindani umeshindua mle.
Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi Rosalia na hizi na nini Sukuma Ndinga zote ni trap, sio hip hop tena. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu naweza kufanya muziki mwingi, naweza nikafanya muziki aina nyingi sana.
Siku Mandinga umepiga mwenyewe pia?
Yeah.
Ah, mzee, sasa hivi bwana jua linamulika kwako sasa. Naona wasanii wanakuja sana. Unajua unasemekana kwamba wasanii wanafanya project kwa kufuata trends za producer.
Yeah.
Kuna producer anakuta anafanya vizuri kipindi fulani, wasanii wote wanakuja. Na hii imekuwa inatajwa kama sababu ya kuchosha maproducer wengi, kwa sababu unakuta kwa sababu mtu amekuja kwako, let's say ROSTAM anafanya vizuri kwako, wasanii wengine wote wanakuja kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Unakuta kichwa chako kina project 100 za kufanya za wasanii, mwisho wa siku unakuta unafananisha aina ya muziki ambao unafanya au kuchoka pia kuwa na ubunifu zaidi kwenye kazi zako. Hivi kuna ukweli wote juu ya hili kwamba mrundikamano wa wasanii kufuata trends za producers unaweza kusababisha producer kuchoka haraka?
Inawezekana lakini kwa nini? Inawezekana lakini ni kwa, naweza nikaitaje hiyo? Inategemea na producer mwenyewe. Unaweza ukakutana na wasanii, wawili watatu ambao wakafanya kazi na wewe, labda wakapenda mziki mmoja ambao umeufanya. Let's say mimi nimefanya labda KAKATUCHATI au nimefanya Sukuma Ndinga, Rosalie.
Mm.
Watu wanaweza wakapenda ile sound ya Sukuma Ndinga, wakanifuata wote wakawa wanataka beat kama sampuli ile, kwamba naomba tupige kama Sukuma Ndinga au tunaomba tupige kama KAKATUCHATI au whatever. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta producer msanii anapokufuata kwa kutaka umpigie beat kama ile. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku kila beat unaotengeneza zinafanana na ile beat ambayo watu wameipendea. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasababisha producer kuonekana kwamba ubunifu unaisha, na inaweza kusababisha pia kuonekana kwamba tumemzoea sisi bwana yule, unanielewa vizuri.
Okay.
Lakini producer mwenyewe ukibaki kwenye misimamo yako, bwana umekuja Amekuja msanii fulani, namtengenezea mziki huu. Huyu anataka nimtengenezee mziki kama huu hapa. Hapana, huu sitaki. Nataka nikutengenezee mziki huu na huu ili bidhaa yako wewe iende vizuri kwenye soko na mimi pia nionekane niko tofauti kwenye kila kazi ninayoifanya. Kwa hiyo wasanii wengi kufanya kazi na producer mmoja haimaanishi kwamba ndio chanzo cha producer kuchokwa. Producer mwenyewe aina yake ya muziki anaotengeneza ndio inaweza ikafanya mashabiki au watu wakamchoka. Kama unatengeneza biti zile zile kila siku, usitegemee kama watu wataendelea kukaa na wewe. Ila kama ukiwa unawabadilishia vitu tofauti tofauti kila siku, utegemea kwamba watu wataendelea kufanya kazi na wewe muda mrefu sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu mawili matatu kuhusiana na project ambayo imenileta hapa Kaka Tuchati ya Rostam.
Yeah.
Hii ni moja kati ya ngoma nzuri sana ambayo imetoka mwaka huu 2020.
Yeah.
Ubunifu umeanza kwenye video haswa, imesifiwa, lakini hatuwezi kusema ubunifu umeenda kwenye video moja kwa moja bila kujali kazi ambayo ulifanya wewe as a producer, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nataka kufahamu tu kwanza, Kaka Tuchati, the idea ya beat ulikuwa nayo mwenyewe tayari au ilikuwa ni vibe tu ya studio na Rostam kwa ujumla?
Nakumbuka Stamina alivyokuja studio, alikuwa alini surprise kwanza kwa sababu alikuwa sikuwa na session naye siku hiyo.
Okay.
So baada ya kuni surprise akaniambia, bwana, kuna jambo tumelipata, nataka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kweli mimi sina stock ya hip hop sasa hivi.
Kwa nini?
Kutokana na hiyo swali lako ambalo umeniuliza hapo nyuma kwamba watu wanaona kama napiga sana hip hop kuliko miziki mingine. Ukifungua kwenye folder langu hapa, beat za hip hop hazifiki 5. Unaelewa, ambazo ile nimepiga mwaka huu.
Unakaa na misingi wewe BINLADEN.
Sikani misingi, haimaanishi kwamba sipigi hip hop. No, nataka tu nijaribu kuwabadilisha watu hata mindset yangu izoee kwenye miziki mingine tofauti na ile ambayo, kwa sababu kuna miaka uko kufungua na folder langu nakuta beat ya kuimba moja au mbili, lakini nyingine zote ni hip hop. Sasa so, nabadilisha upepo.
Okay.
Umeelewa? So baada ya kumwambia hivyo ikabidi tuanze kutengeneza hapa hapa. Nikamwambia unaonaje tutengeneze hapa? Mimi naweza nikatengeneza. So nikaanza kutengeneza beat hapa. Nakumbuka nilianza kumtengenezea, nadhani ilikuwa ni kwa sababu aliniambia anataka anthem. Unaelewa?
Okay.
Aliniambia anataka anthem. So baada ya kuniambia anataka anthem, najua Roma huwa anapenda kazi zile ngeng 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 gang gang gang, unanielewa? So baada ya kujua kama Roma anapenda zile ngeng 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 gang gang gang, mimi nikaanza kupiga kinanda cha hichi. Unaona hichi
Au si inaitwaje hicho kinanda hicho?
hichi inaitwa orchestra.
Orchestral. Okay.
So hii watu wengi sana wanapenda kutumia hii. Baada ya kupiga hiyo ambayo ndio ilikuwa ina sound hivi. Nikuweke hapa. Ilikuwa na sound hivi.
Bwana we.
Baada ya hapo nikaja nikampigia kick na snare ambazo nianza na snare kwanza.
Okay.
Unaona eh?
Hivi ni kwamba Rostam wanapendaga tu miziki ya aina hiyo au inakuwaje? Maana ndo ngoma zao hizo hizo kila siku ngoma fulani ma anthem ya.
Wao wanapenda anthem hivi. Kwa hiyo mimi nilipiga kutokana kwa sababu mimi nakupa unachokitaka.
Okay.
So mimi niliwapigia kutokana na kitu ambacho wanakitaka wao.
Okay.
Unanielewa? So baada hapo nikapiga kiki, nikapiga snare. Then baada ya hapo, baada ya kupiga hiyo nikafuata kiki ambayo ni hii hapa.
Okay. Hivi kwenye hip hop nishakuambia kwamba kuna kitu kinaitwa hook.
Yeah.
Hip hop sio na hook. Hizi hook ni nini yani? Hook kwenye music, kwenye muziki wa hip hop ni kitu gani?
Huku nadhani ni Nitakujibu swali lako baadaye.
Okay.
Ngoja kwa niendelee kukunanilia hapa. Kwa mpaka hapo nikawa nishapata frame yangu ya beat.
Okay.
Baada ya hapo nikaja nikaongeza kitu nini, kwa sababu Roma alisema anataka feeling ya kinanda fulani cha feeling kile cha kuhuzunisha kile.
Okay.
So ngoja nikakipia kinanda hichi hapa hichi.
Okay. Utaratibu wa kurekodi ulikuwa vipi? Roma yuko Marekani tunajua hilo.
Roma yuko Marekani, baada ya kumaliza kutengeneza hii beat, nikamtumia Roma Stamina record, nilimpa Stamina beat, then Stamina akaondoka, wakaenda kuandika na Roma. Sasa huwa wanaandika kwenye WhatsApp.
Kwenye WhatsApp wana group lao.
Wana group wao, kwa hiyo mistari yao mara nyingi huwa zile conversation kwenye WhatsApp. So beat iliisha kama hivi. Baada hapo piga frame nikamaliza, nikaipanga sasa inaanza hivi.
Ugumu wa kufanya kazi na Rostam uko vipi?
Unajua kila kazi ina changamoto yake. Ni unajua wale ni kaka zangu. Kwambia kaka zangu nanielewa kwamba ni watu ambao we are family, yani kwamba tunaishi kama familia. Hata ufanyaji wetu wa kazi sisi sometimes tunataniana, tunafanya nini. Hasa kuna zile ubishi.
Okay.
Unajua labda msanii unamwambia afanye kitu hichi anakuwa asikii, pengine sometimes au sometimes ya kurudia rudia mistari, unanielewa.
Okay. Okay.
Rostam wana kaida kwanza kurekodi ile wakaondoka. Baada ya kuondoka wanakuja kesho wanakuambia, ah bwana, tunataka tubadilishe mstari huu tuweke mstari huu. Huu nadhani ndio ugumu pekee ambao nimekutana katika hii kazi, lakini sidhani kama kuna ugumu mwingine. Ni ule tu usumbufu wa kurudia mistari. Ule pia huwa unaniboa sana.
Okay.
Yeah.
Roma na Stamina kwenye session, ukiwa kwenye session tofauti yao wana tofauti gani zaidi?
Roma na Stamina. Stamina ni msanii ambaye unaweza kumwekea beat hapa kwa kaa dakika 0 kamaliza mistari yote. Mkaingiza mkarekodi. Roma ni msanii ambaye ukimpa beat andika mistari hapa, anaweza akatoka hapa akatembea mwenyewe barabarani akaenda mpaka huko mtaa wa pili, anazunguka tu na yaani beat ipo kichwani. Cha msingi tu umefungua sauti kubwa, umeacha mlango wazi, akatembea. Cha msingi eneo ambapo beat inafika.
Okay.
So anaweza akaenda akarudi akaja akamwambia, da bwana, mimi sijapata kitu, nataka niondoke. Kwa hiyo unamruhusu anaondoka, anaenda zake, anakata wiki ngapi, anakuja tena rekodi, ndio anakuja kurekodi.
Haikukatagi kweli as a producer?
All in all tunatafuta kitu kizuri. Kwa hiyo kama unatafuta kitu kizuri, lazima kila mtu umpe nafasi yake ya kujiandaa vizuri na kile kitu ambacho nataka mkitengeneze. Kwa hiyo kama mtu inakuwa ana mtu anakuwa ukimpa nafasi kama hiyo ya muda mrefu ndo anakuwa anafanya kitu kizuri, unabidi umwache kwa sababu huwezi kumlazimisha akafanye kwa muda mchache ili akaharibu kitu, akafanya kazi ambayo sio nzuri. Kwa hivyo yani
Okay. Nani inspiration kwako wewe kama producer, yani mtu alikuinspire kuingia kwenye production?
all the time nampenda sana Makochari.
Makochari.
Makochari mimi napenda kumuita baba.
Okay.
Makochari.
Why Makochari?
Makochari kwa sababu Mako ni mnyama sana. Mbaya sana, yani hatari. Enzi mimi nasikia mziki wake, unanielewa? Nilikuwa niko, alikuwa ananiinspire sana zile trumpet. Kama ukisikiliza vizuri beats za Mako nyingi zilikuwa zina trumpet. So pia kitu ambacho kimenifanya mimi nimpende sana Mako, Mako ni producer ambaye alikuwa anapiga miziki mingi tofauti.
Okay.
Yaani Mako ni mkono mmoja wenye vidole vitano.
Okay.
Naelewa vizuri.
Okay.
Kuna hip hop, kuna trap, sijui kuna afro pop, kuna zouk, kuna miziki mingi sana kwenye mkono wake. Hiyo ni kitu ambacho kilinifanya mimi nimpende sana Makochari. Nampenda sana. Yeah.
Hivi katika ngoma ambazo umeshafanya na Rostam, upi ambao unabaki kwenye kumbukumbu ya maisha yako, yani unaupenda sana, beats fulani unaipenda sana kwamba da, ile maana nilikunja ile?
Kuna wimbo hujatoka. Wimbo mmoja hujatoka wa hatari.
Naoma sana.
Hatari sana. Mungu tu ajalie, atuwekee, atatupa uzima na afya njema. Tuje tusikilize hiyo kazi ambayo itakuja kutoka ya Rostam siku akiamua kuitoa, lakini ni one of the best beat ya Rostam ambayo sijawahi kutengeneza.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Mimi nakaga tu nasikia kuna J Rider, si kuna J Marda. Hawa jamani akina nani hawa?
J Rider ni producer wa Tongwe ambaye alikuwa Tongwe Records miaka hiyo na mpaka leo bado yupo, lakini hayuko Bongo na yupo na mitikasi mingine.
Okay.
Unaelewa? J Mada ni big boss wa Tongwe Records ambaye no ni CEO, yes.
CEO tunasema.
Kwa utofauti ndio uko hapo.
Okay.
Yeah.
Hii swala la mixing na mastering huo unamaliza mwenyewe au unahusika wakubwa wenyewe?
Back in the days nilikuwa sijui kumix wala kumaster. Nilikuwa na mix na master, lakini sio kwa viwango vile ambavyo vilikuwa vinahitajika.
Okay.
Na brother mmoja aitwa Yudi.
UD, okay.
Yudi ndo alikuwa na mix nyimbo zangu nyingi zote za kipindi hicho. Lakini namshukuru Mungu mwaka huu nyimbo zangu nyingi nimeanza kumix mwenyewe na kumaster mwenyewe kutokana na kozi ambayo nilipewa na Yudi.
Okay.
So Yudi alinifundisha kumix, alinifundisha kumaster muziki. That's why unaona Kaka Tuchati na mix mwenyewe, sijui Mkombozi na mix mwenyewe, Sukuma Ndinga na mix mwenyewe na master mwenyewe, everything. So nowadays nimekuwa mtu wa kumix, yani niko full, na tengeneza beat, na mix beat, nafanya vocal, na mix vocal, nafanya mastering, mzigo naenda hewani.
Okay. Okay.
Yeah.
Hivi katika speaker za production kuna Yamaha, sijui kuna Behringer, kuna nini. Kwa wewe una suggest ipi zaidi unakuwa comfortable ukifanya nayo kazi? Ni upi zaidi, speaker ipi ambayo inakuvutia sana?
Hamza Yamaha achana nayo.
Noma sana.
Yamaha hatari sana kwa sababu Yamaha kwanza, tukija kwenye mabiti yetu ya hip hop yale ambayo mimi nayapigaga hapa, ningekuwa natumia speaker labda let's say speaker nyingine labda let's say ya Behringer, zisingekuwa hai mpaka leo, zingekuwa zishababisha speaker mara kibao.
Kesi kila siku.
Lakini hii Yamaha ni hatari. Ukitaka kujua Yamaha ni hatari, kuna speaker ya zamani ya Tongwe ya zamani. Hii speaker ilikuwa na miaka 10 nadhani, haijawahi kuharibika wala haijawahi kuchanika wala haijawahi kulia papa papa.
Okay.
Unaelewa? Kuna watu walikuwa wakina Rider walikuwa wanashindua beat zimejaa, unasikia mziki wa Tongwe, mziki unavyojaa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi nikijazaga mziki wangu hapa, ingekuwa ni speaker nyingine ningeshapata kesi nyingi sana. Kwa hiyo Yamaha ni noma sana.
Okay.
Yeah.
Na nataka nifahamu pia top 5 ya sema ni plugins, sijui niseme hivyo, ambazo unazitumia sana au aina za instrument ambazo unapenda sana kuzitumia na unaona kabisa hizi ukiziweka kwenye muziki wako zina sound good, hasa kwa maproducer wa hip hop.
Nikurekebisha hapo. Instrument ni beat.
Instruments zile vinavyotengeneza beats, let's say kick, snare na nini na nini.
Yeah. Okay, this is in plugins.
Okay, plugins.
Plugins, packs.
Okay.
Napenda sana kutumia, mimi natumia plugin yoyote. Tena sasa hivi kabisa ndo natumia plugin ambazo sio ambazo yani sio ambazo za nje. Natumia kwa maproducer wanaelewa. Natumia plugin za ndani. Kuna plugin moja inaitwa, nikuonyeshe hapa. Umeelewa? Let's say kuna plugin moja napenda kutumia, umeona hii? Hii ni plugin ya ndani kabisa. Ukishafungua FL Studio unakutana na hii plugin.
Napenda kutumia siku hizi, napenda kutumia haya madude haya ili kwa sababu ya kutafuta kitu cha tofauti.
Hivi tofauti ya mixer hizi na sound card nini haswa kwenye production zaidi?
Sound card na mixer tofauti wake, kila kitu kina kazi yake. Mixer kwanza, mixer ina kazi kwanza ina kazi nyingi sana. Kazi mojawapo, kwa mfano mimi nina watu wangu huku ndani labda wa gospel au nina watu wa, unajua mimi nafanya matangazo yale, zile matangazo ya kutafsiri nini, labda let's say tamthilia hizi ambazo huwa zinaonyeshwa kwenye ma TV, unakuta kuna baba, mtoto, mama, unanielewa?
Dubbing.
Wote wanatakiwa waongee kwa pamoja. Unawekea mic scan na mic yake pale. Kwa hiyo ukiona hii, unaona hizi channel, angalia channel hizo.
Okay.
Umeona hizo channel hizo? Hizo hapo kuna mic 1 2 3, sawa? Hii ni njia kama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1 kuna 2.
Mic 12.
Mic 12 zikaingia kwa pamoja hapo. Kwa hiyo nikawapata watu 12 kwa pamoja. Unaelewa point yangu? So napokuwa na watu wengi lazima nichomeke mic 12 hapo, ikawa mchongo ni rahisi. Lakini sound card kazi yake ni kuingiza na kutoa kitu ambacho kina ubora.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana kwenye sound card kuna input na output. Vocal inapoingia kule mtu anaporekodi lazima iingie kwenye sound card then ndio iingie kwenye kompyuta.
Okay.
Na vocal inapotoka lazima muziki unapotoka ile say beat chochote kile lazima ipitie kwenye sound card, kutoka kwenye kompyuta kwenye sound card mpaka kwenye speaker. Kwa hiyo ina input na output. Kwa hiyo inaingiza kitu kizuri na kutoa kitu kizuri.
Okay.
Ya
Kwa hiyo hapo nimepata kwamba mixer ina sound card ila sound card haina mixer. Au nimeelewa tofauti?
mixer, kuna mixer zipo ambazo zina sound card, lakini pia lakini pia hii sound card unavyoona hapa ina sehemu ya mic pia. Unaelewa?
Okay.
Lakini huwezi kukuta sound card ina njia za mic nyingi sana. Hii hapa ina njia ya mic kama hii hapa ina njia mbili. Lakini kuna sound card zingine zina njia hata 10, 12 pia. Unaona point yangu? Kwa hiyo inategemea na mwenyewe pia unataka kitu gani ambacho unakihitaji.
Okay.
Kwa hiyo kwa sisi hapa ambao mimi naweza nikatoa hii sound hii mixer nisiitumie kabisa na nikatoa muziki mzuri.
Okay.
Ehe, kwa hiyo hii ni ziada tu.
Okay.
Ziada kama uko na watu wengi unahitaji kuconnect watu wengi, lakini mchongo mzima unaishaga hapo kwenye sound card.
Okay.
Yeah.
Swali lingine ambalo ningependa kufahamu, kumekuwa kuna maneno tofauti tofauti watu wamekuwa wakichanganya haswa issue ya sampling, kuna kusample, kuna unasema nini?
Yeah.
Kukopi, sawa? Alafu kuna kuchop sijui. Wewe ni producer wa hip hop, wa muziki wa hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo naamini utakuwa na tafsiri nzuri sana ya
Mi ni producer muziki yote.
Yes, lakini hip hop ndio kitu ambacho tumekujua bwana. Unajua BINLADEN bwana, mimi ukizungumzia kama unavyosema kwamba mentality ya watu kwamba ukienda Tongo utapata muziki wa hip hop, ndio sisi tunavyojua sisi mashabiki.
Ndio.
So I want to know tofauti ya hizi mambo ziko vipi, sampling, sijui kucopy, sijui hivyo yani.
Kukopi ni kuhamisha kitu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Yeah. Ehe, kwenye music tunaikaje?
Let's say mimi nimesikia wimbo wa mfano, nakupa mfano hai kabisa. Kuna wimbo wa Young Killer unaitwa Nay True Boy. Ilikuwa ni diss track.
Okay.
Alimdisi sana Neo Mitego. Alidisi katika biti ya Nay Mitego ambao hiyo biti hiyo ni wimbo unaitwa Moto. Na washa moto, washa, unanielewa? So mimi nilichokifanya pale nilikopi. Kukopi nilichukua nyimbo ya Neo Mitego nikaikopi ile biti kama ilivyo. Yaani nilipiga kiki kama pale pale, snare kama ile ile, kila kitu kama kilivyo. Nikampa Msodoki akaimba wimbo akamchana naye. Ndio maana ukisikia beat ya Msodoki unaweza kujiuliza, je, Msodoki alimuumba beat Nay au? Kwa sababu beat ni ile ile. Yaani nimekopi kama ilivyo. Kusample ni unaweza mimi nikasikiliza labda, sijui watu wengi wanachukuaje. Mimi naichukulia kama sasa hivi nikasikiliza labda wimbo wa mtu fulani labda nikapenda kiki na snare tu ambazo anapiga jamaa. Baada ya kupenda kiki na snare, mimi nikaja nikachukua kiki na snare nika mix mix na vitu vyangu nikatoa muziki wangu, lakini nimekuwa inspired kwa fulani, kwa kitu fulani cha mtu fulani.
Fulani.
Kwa hiyo ndio kusample kwa mimi ninavyoona. Alafu kuchop Kwenye ulimwengu utamaduni wa hip hop kuna kitu kimoja kinaitwa kuna baadhi ya muziki inaitwa jazz, country, ile muziki ya watu wa zamani. Kibongo bongo tunaweza tukazungumzia tu kama kina Marijan Rajab marehemu. Sijui ni marehemu ile Marijan Rajab, tunaweza tukazungumzia tu kama kina Remmy Ongala, unanielewa?
Yeah, kitu kama.
Kwa hiyo zile nyimbo zao unaweza ukachukua zile mfano. Sijui nakuonyesha mfano halisi hapa.
Okay, sawa.
Haraka haraka hapa. Haraka haraka, let's see tufungue hapa. Yes, nitakuonyesha mfano mdogo hapa. Umeona hii hapa hii.
Okay.
Hii ni sample hii. Sikia inavulia. Umeona sasa hiyo? Sasa mimi nimepapenda hapa, sawa? Nimependa hapa. Unasikia hichi?
Okay.
Nimependa hichi kipande hichi. Hichi hapa. Unakisikia hicho eh?
Okay.
Hicho nimekichukua, nachukua na hapa. Unaelewa eh? Nachukua na hapa pia. Hii nyimbo ya watu kabisa. Miaka hiyo. Nachukua na hapa. Sawa eh? Nishachukua na hapo ambapo ndio hii hapa. Kwa mimi nikija hapa zinakuwa tayari ziko kwenye unazikuta zipo kwenye nini hizi. Unasikia hizi?
Okay.
Kwa mimi nimepandisha pitch. Kwa hiyo unaweza ukapiga vyote unavyotaka wewe. Naweza nikaanza huku. Sasa mimi napendeza nipige hii. Ngoja sasa nirekodi faster.
Okay.
Kwa hapo ni mimi tu kuongeza kiki na snare.
Mambo yamemalizika.
Baada ya hapo mimi sasa hapo naongeza kiki na snare. Sasa uzuri ni kwamba beat nilikuwa nishatengeneza. Umeelewa eh? Kwa kiki hizi hapa. Snare hii. Umeelewa eh?
Okay.
Kiki hapa. Hizi no, hizi ni hats. Baada ya hapo naweza nikaongeza bass. Let's say bass za kutambaa. Sasa mimi nataka niipige, sitaki kuipiga kiboom bap, nataka niipige kiboom trap, yani inakuwa kama ina trap kwa ndani.
Okay.
Inakuja kusound kama hivi sasa. Ikiwa na kiki na 808 kila kitu.
Kwa hiyo hapo beat yangu ya kuchop imeshakamilika. Sasa kuna kitu kingine hujakijua bado. Kuna kuloop pia. Watu huwa wana loop.
Kurubu, okay.
Kuloop ni kama let's say kuna, sijui kama nitaiona ile beat hapa. Kuloop ni kuchukua kitu kama kilivyo. Yani kuchukua ile sample, ile say ni jazz umeipenda, unaichukua kama ilivyo, unailoop, yani kwamba naimba ba. Kwa mfano nyimbo moja inaitwa Secreto ya Msodoki. Mimi nilichukua ile Here Secreto d'amor, unaelewa?
Ndio.
Baada ya kuchukua ile mimi nikawekea kiki na snare tu juu. Hii hapa.
Okay.
Unaelewa eh?
Okay.
Hiyo ni nyimbo ya Secreto hii hapa.
Okay.
So unasikia hiyo loop hiyo?
Okay.
Loop ni hii hapa. Hapo tu. Secreto. Naanza tena upya. Kwa hiyo ni hapo tu. Ere secreto d'amor, ten ten ten. Ere secreto d'amor, tili tili tili, inakuwa inajirudia hapo hapo, unaongeza kiki na snare, mchongo unakuwa umeisha. Hiyo ndio looping ambayo mara nyingi huwa tunafanya.
We. Mzigo ukawa umeisha.
Hiyo ndio loop sasa. Kwa hiyo kuna loop, kuna chop, kuna loop, kuna chop, alafu kuna sample, alafu kuna copy.
Okay.
Kwa hivyo ni vitu kuna kuloop, kuna kuchop, kuna kusample, alafu kuna kucopy.
Loop, chop. Bana, mashabiki muache bana kuwasema vibaya wasanii huko. Haya mambo yapo kiprofessional zaidi na ukweli ni upo na unafanyika. Tushaona hivyo kwenye nyimbo mbalimbali kubwa sana duniani watu wanafanya hivyo, lakini kibongobongo mtu akifanya hivyo tunaambiwa kwamba ameiba wimbo, watu kama vile wanamdhihaki, kumbe hawajui kwamba hiyo ni sanaa ambayo watu wanajaribu kuadi kitu fulani ambacho mtu anakuwa amekifanya, si ndio?
Na kisheria inaruhusiwa kwa sababu kwa mfano nyimbo kama hizi za country jazz za miaka mingi ya zamani, kuna kitu kinaitwa art of hip hop. Inaruhusiwa. Ndio maana ukiangalia hata nyimbo nyingi kubwa za wasanii wakubwa wa Marekani, wakubwa kabisa wale, unaelewa, wengi sana wamechop, wengine wameloop, unaelewa, wengine wameloop, wengine wamechop, lakini kukopi ndo hairuhusiwi.
Okay.
Kukopi ndo miayusho. Kukopi, kuchukua beat ya mtu kama ilivyo ukatengeneza na wewe kama vile vile ilivyo kaimbia, hiyo haitakiwi kabisa. Kama vile mimi nilivyofanya kwenye wimbo wa Msodoki Nei True Boya. Ile ni kwa sababu tu ya mambo yao wenyewe walikubaliana makubaliano yao, lakini huwezi kuchukua beat let's say labda nichukue beat labda ya style ya dress hivi niipige kama ilivyo afu nitoe. Hata ukiweka YouTube pia haiwezi kukaa, wanaitoa YouTube wenyewe.
Sababu ya copyright.
Kwa sababu ya copyrights.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Umetupa elimu kubwa sana unajua.
Yeah.
Na mimi nitaendelea tu kupita kwenye kila studio katika In the Studio, katika kipindi cha In the Studio tunapata nafasi kama hivi ya kupiga story na maproducers mbalimbali.
Yeah.
So thanks a lot my brother. Next time tutakuja hapa, usituchoke sisi. Sisi tutakuja hapa kujua namna gani ambavyo umefanya katika ngoma mbalimbali.
Nashukuru sana.
By the way, Kaka Tuchati ni moja kati ya ngoma nzuri sana. Director pia hajaenda kukuangusha katika kuhakikisha kwamba anatoa kitu kizuri. Naamini kabisa alichokifanya director ni kile ambacho wewe ulitamani kiwepo, si ndio?
Nashukuru sana.
Yes, bana, mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera ni director Mo.
Amesababisha mimi kuonekana kwa namna moja ama nyingine. Hii ni In the Studio ya Rick Media. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.